Dozen Selection.
Macvoice kutoka Next Level Music ameamua kuweka sawa ile kauli yake ya watu kujiita making kwenye muziki. Hii kauli aliitoa wakati anafanya interview na mwisho siku watu walinukuu vibaya kupitia page yake ya Instagram. Ameamua kuweka sawa kwenye swala la uking. Nilizungumza kwa new generation wanaojiita making. Mashabiki muwe mnasikiliza interview vizuri. Mimi sina nidhamu mbovu ya kudharau wakubwa ambao nimewakuta kwenye game. Muwe mnasikiliza interview mpaka mwisho ndo mjaji. Point ya Macvoice ni kwamba amejaribu kuzungumza na mashabiki ambao wanaosikiza interview nusu tu alafu wanakuwa wana judge, au sio bana? Lakini amewaambia watazame interview yote waweze kuelewa vile ambavyo walizungumza. Yeye sio mtu ambaye ana nidhamu mbovu ya kudharau wakubwa ambao ameweza kuwakuta. Mashabiki waliamini kama hii diss inaenda kwa Alikiba, lakini mwisho wa siku ameweka sawa mwenyewe kwamba wakatazama interview nzima ndio wataelewa nini ambacho alimaanisha. Yeye alisema kwamba aliyowa target zaidi ni new generation ambao wanajiita making. Macvoice ameweka sawa and hope najua umeweza kuenjoy vizuri kabisa kwenye Get to Know ya Dozen Selection. Mimi ni JP Mchizi Kichizi.